Hello ladies and gentlemen, na karibu kwenye kipindi chetu pendwa kabisa kinaitwa Love or Pop Balloon in Tanzania, na mimi ni your favorite host as always, Gladness Kifaluka. Na leo bwana, we have tuna kitu kimoja hivi cha utofauti. Bwana, kama unavyojua show yetu inatafuta wenza. Walinifuata wadada fulani wakaniambia wao wanaitwa Five Dadas, wana grupu lao linaitwa Five Dadas, na wamechoka kuwa wapweke nyumbani, wakaamua waje kama grupu la Five Dadas kuja kuangalia mwenza wao. Nikasema mimi ni nani? Sisi ni Love or Pop Balloon in Tanzania, kazi yetu ni kukutafutia wewe mpweke mwenza. Kwa hiyo wako hapa ni Five Dadas, na ningependa muwajue, muwasikilize na mjue ni kitu gani wamekuja kutafuta hapa. Show ya leo itakuwa hot. Jamani, karibuni sana. Acha nianze na dadas wa kwanza. Hebu jitambulishe, unaitwa nani bosi wangu?
Naitwa Happy.
Pia ongeza sauti, we ni mpole alafu unaonekana wife material. Unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Unafanya kazi gani?
Fanya biashara.
Wewe una miaka mingapi?
26.
26. Na umeamua kujiunga kwenye hili kundi la Five Dadas.
Yes.
Kwa nini?
Sitaki kuwa mpweke tena.
Hutaki kuwa mpweke na mnakaa mtaa mmoja.
Yes.
Wewe unaangalia mwanaume wa aina gani?
Mi kikubwa nimpende tu.
Umpende. Hujawahi kupata changamoto kwamba muonekano wako na umri wako kama haviendani?
Amna, hilo sijali, yani awe mdogo, yani niwe nimemzidi umri au kanizidi, yote ni sawa, tu kikubwa nimpende.
Mweusi, mweupe, wewe uangalie.
Kwenye weupe hapo hapana, labda mweusi.
Unapenda vitu vyeusi. Huyu ni mmoja kati ya Five Dadas na amesema yeye anataka mtu mweusi. Karibu, unaitwa nani?
Madamu Amina.
Madamu Amina, nadhani mmemsikia Madamu Amina. Madamu Amina, umetoka wapi? Una miaka mingapi? Kwa nini uko hapa?
Mi naishi Manzese, nina miaka 32. Nimekuja hapa kumtafuta mwenza, nimechoka kukaa mpweke.
Kwa hiyo unataka kijana, mzee, mbabu, wa aina gani?
Mi pigo zangu vijana, wazee siwataki kwa kweli.
Unataka vijana eh? Basi usijali, hapa kwa vijana. Nimekuletea vijana shoga yangu. Huyu ni contestant wa pili kutoka Five Dadas. Five Dadas wana mambo. Rich Auntie, wewe ni Rich Auntie au nani?
Kufanyaje?
Komrazi, shikamoo.
Marahaba.
Samahani, unaitwa nani?
Ba, mimi naitwa Mwajuma kutokea kusini. Hivyo safari hii nimetokea mbali na mimi kuja kusaka wangu. Maana huko wote tunafanana mili. Nikasema ngoja niende mwenyewe nikanichague mtu, maana mambo ninaona kwenye simu tu. Nikasema kumbe anawezekana tatu wazima wanapata wadogo wadogo. Ndio hii safari.
Kwa hii safari wewe unataka mchumba.
Mchumba tena mdogo mdogo ninetaka, nikimpa maswali akinijibu. Mimi pesa wala sio shida. Nina mikorosho mimi eka 10.
Unajiweza.
Mimi kuingiza milioni 10 15 kwa mwaka ukichanganya na ufuta kitu cha simple tu ya hilo. Naweza Kiingereza kidogo kidogo.
Kiingereza afu so issue kwenye mapenzi.
Sio issue, ni normal tu kweli. Ndo ninayo.
Basi Five Dadas namleta.
Lete.
Nikusalimia nikuache tu. Za saizi shoga yangu.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Eva.
Eva, kwa nini uko single?
Haielezeki.
Haielezeki.
Kabisa.
Wewe ni mzee wa kushika simu za mwanaume?
Aswa. Kabisa yani.
Simu ya mwanaume ikiachwa wewe unaidaka.
Tena.
Ndio maana uko single. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Karen Michael, natokea Bunju. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta mchumba.
Wa aina gani unamtafuta?
Awe white handsome boy, yani kama nikimwona hivi naweza nikavutia naye.
Mmoja kati ya Five Dadas anataka mtu fulani hivi mweupe handsome ambaye ni mtanashati anaonekana, na kama ilivyo walivyoniambia tu bwana, sisi tunataka sharobaro, tunataka kijana, tunataka mtu ambaye viungo vyake vinanyumbulika. Akasema sisi ni kina nani? Sisi ni Love or Pop Balloon in Tanzania na kazi yetu ni kuwaleta Five Dadas.
Kijana wenu mlioniambia nimemwandaa, nimemtafuta. Naomba nimlete. Mnisamee komrazi kama nitakuwa nimekosea kumleta, lakini muulizeni maswali, hamjampenda kama kawaida. Mba au sio?
Kwa hiyo kama hajaninogea nifanye mba.
Kama haja kunogea wewe.
Akininogea nitulize hivi hivi. Limeisha ile nilete kijana.
Sawa. Naleta kijana on the stage, ladies and gentlemen, today it's gonna be fun. Na naomba nimlete kijana wangu ambaye aliniambia anataka watu fulani hivi wanaojiweza. Na mimi nimemletea watu wanaojiweza, kuanzia nyama hawakopeshi mpaka julubu mapene. Hey, karibu on stage kijana wangu, njoo ujionee mambo mazuri niliyokuandalia. Hey. Mlisema kijana mdogo mdogo mwenye rangi. Five Dadas. Hey. Hata hajajitambulisha ukamjua. Kaka, naomba ujitambulishe, unaitwa nani, unafanya nini, umetokea wapi, kwa nini uko hapa?
Kwa majina naitwa Mzirai Mzirai, ni creative manager wa kampuni ya Sensible Digital Services. Tunajihusisha na uuzaji wa bando, router na vitu vingine vidogo vidogo.
Ni mfanyakazi, sio goalkeeper. Kwa nini uko single?
Niko single kwa sababu wale wengi ambao nilikuwa nao sio waelewa, yani wana mambo mengi. Ndio maana nikasema ngoja nitafute kidogo mtu ambaye kidogo atakuwa eka eka kazipunguza, ambaye tutaenda sawa.
Kipato chako kiko sawa?
Actually pesa ipo kiasi fulani.
Na hata kama ipo ile ya kawaida ya kutafuta, na hujaja kutafuta mtu mwenye pesa, si ndio?
Muhimu tu awe amenivutia nini?
Huna shida hata mtu atakayekuvutia hapa akiwa amekuzidi umri.
Umri na kuaga namba tu. Muhimu ni kuelewana
Kwa wewe unaishi una noma.
kabisa.
Sasa ndugu yangu, dada Patronia, kwa nini umepop balloon?
Sijampenda.
Uliniambia unataka mtu mweupe.
Mweusi.
Komrazi, unajua mafaili, mweusi.
Yes.
Angekuwa mweusi ange
Yeah, mimi nikwambia nahitaji mwanaume. Yaani siwezi nikaa na mwanaume mweupe afu mimi ni mweupe, hapana.
Bro, udada hapa ni mfanyabiashara, anajishughulisha na mambo yake.
Yes.
Aliniambia anataka mwanaume mweusi. Katika watu uliokuwa unatafuta tafuta, huyu unahisi ni anaweza kaa type yako?
Hapana, hawezi kufiti hata kidogo.
Aya, tuendelee. Mimi nina maswali mawili matatu. Kama mnavyoona ndugu zangu hapa ni watu ambao wanajiheshimu, ni watu ambao hobi zao sijajua sana. Lakini we ni mtu wa club au ni mtu wa aina gani?
Mimi? Mimi ni combine together wanaita.
Vyovyote atakavyotaka utakavyoenda ndio hivyo hivyo.
Muhimu turidhiane tu. Kama tunaenda hapa sawa, kama huko hatuendi sawa.
Aha. Okay. Mmemsikia jamani. Kuna mtu yote ana swali kabla sijaendelea? Hamna mtu mwenye swali. Jamani, mpaka hapo unaona watu wangu hawajapop baluni. Ina maana kijana umemuelewa na wanataka kujua mengi. Niambie ndugu yangu, una swali labda kwa mtu yoyote? Kwa sababu kama unavyoona wameacha baluni zao, ina maana kila mmoja amekuelewa. Una swali la kwenda kumuuliza mtu yoyote kitu ambacho unaona hujaelewa? Tuanzie hapo.
Mimi nadhani niwaombe kwanza walionyosha mikono uwape nafasi wazungumze, kisha niwasikilize, nami nitauliza nitakachouliza.
Basi kuna kidole pale, twende.
Sawa.
Ehe, nimekiona hapa. Karibu.
Asante. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mzirai Mzirai.
Mzirai, huna kasoro yoyote, mpambanaji hivyo, unapenda kijana mpambanaji. Sana mimi pia mpambanaji. Na huna shida yoyote ila tu kitu kimoja. Sio kwa vibaya lakini kitu kimoja tu, rangi babangu. Rangi.
Mweupe sana. Unataka mweusi au mweupe kidogo?
Nataka mweusi.
T.
Sio sana, maji ya kunde.
Kama wewe. Una tatizo na wembamba wake wala unene wake?
Ala, sasa mimi jamani mnene, nataka mwanaume mnene wa kazi gani? Yaani hana shida yoyote, mpambanaji, ila kichwa rangi jamani.
Wanawake mmekuaje jamani, mnapenda watu weusi jamani?
Unajua tena.
Bro, umemsikia?
Naam. Nimemsikia.
Huna kasoro, hajali unauza nyoka, yeye tu amekupenda, lakini hii rangi. Hamna aina yote ya kujichubua kuwa mweusi.
Hamnaga hiyo.
Amna.
Ni mweupe tu.
Ila pia naomba nizungumze kidogo. Mimi nimekuja kutafuta mwanamke kidogo ambaye yani ameenda kidogo umri. Yani kwa lugha za mtaani tunaita mishangazi. Ila huyu nikimtizama bado bado bado.
Mdogo. Una miaka mingapi?
24.
Do.
Unatafuta miaka mingapi kwa mfano kuanzia?
At least yani kama amefika 30 kwenda hivi kuna nguvu fulani unaipata. Umeona? Kwa sababu raha ya mshangazi bwana unakuwa hauna mambo mengi.
Aha.
Yaani eka eka zote ushafanyaje?
Shamaliza.
Ushamaliza.
Kwa akitulia anatulia na wewe kazi yako kutafuta hela kumletea.
Mashallah. Tunapambana wote lakini eka eka zile mara Shabani mara Juma, kwa kweli hapana.
Basi tunaomba kama hujamkubali. Okay. Kiroho safi. Yaani leo hamna kelele, watu wazima wanajielewa. Mambo nayoyapenda mimi. Kuna kidole kingine nilikiona hapa. Hii ni grupu laitwa Five Dadas na mwakilishi wao yuko hapa. Ulinyoosha kidole mamangu. Hebu jitambulishe, utuambie. Baluni bado limebaki mpaka sasa hivi linawamba.
Kwa hiyo nianze tena majina?
Hapana.
Umesema kujitambulisha.
Basi samahani, nitamsaidia kumwambia unaitwa nani.
Kijana wewe ameninogea manake rangi wanachanganyika kutaka weusi kwenye kiza kuonekana. Kijana huyu rangi ameninogea. Lakini mimi nina mashaka kidogo. Hicho ninachokitaka mimi hata kubali. Maana alisema anafanya kazi wapi?
Unafanya kazi wapi?
Fanyaje?
Sensible Digital Services.
Anajua yeye maana kutamka mimi hiyo shughuli.
Maana yake nini?
Yani sisi kampuni inaitwa Sensible Digital Services, tunajihusisha na uuzaji wa nani wa bando kama MB, GB hivyo.
Mama, hawa ni wale ambao ukitaka kujiunga WhatsApp, Instagram, ile internet.
Ba kifupi intaneti.
Bando.
Ungesema intaneti. Haya sawa intaneti hiyo. Sasa mimi naishi huko kusini. Unanielewa? Na sisi ishi si kazi wa daa mimi hapana. Nimefikia tu kwa ndugu yangu kusikia jambo linawezekana ndo nimeingia. Sasa kama kijana huyu ninamuelewa. Yuko tayari kuacha hiyo kazi yake, ina maana nifuate mimi. Swala la hela, swala la sijui la kila kitu halina shida kwa sababu mimi kukaa hapa mjini siwezi. Mimi nina mambo yangu kule, nina mashamba kama nilivyokuambia. Kwa hiyo nikisimamia mimi na yake wa msimamizi, mambo yanakuwa yanaenda hivi. Je, analizia?
Kwenda kuishi na wewe Mtwara.
La kwanza hilo. Alafu la pili, mimi mwanaume wangu mpaka ninakuja kutafuta kijana nina mambo mengi nimeyapitia nyuma. Hawa wazee wenzangu tunashindwana. Hawana pumzi. Kijana pumzi anayo? Muulize swali. La pili hilo. Na lingine la tatu la mwisho. Mimi nitampa kila kitu anachotaka. Hata familia yake sio shida. Ila ninapokihitaji kitu changu hapo hapo nipate. Unanielewa mtu mzima wewe?
Na kuelewa kwani utahitaji roho?
Ndio hilo hilo muulize anaweza?
Umemsikia?
Vizuri kabisa. Kwanza ngoja nijibu swali moja moja kwa kuchanganya na yote.
Ndio.
Kwenye upande wa pumzi mi niko vizuri. Yaani hata ukitaka tuanze sijui nini sasa hivi mbele za watu mwenyewe utafurahi.
Ba amepita.
Alafu kitu kingine kukuhakikishia kwamba mimi na mishangazi pia naitambua vizuri, huwa tuna T zetu hizo tatu kwenye mishangazi tunazijua.
Tatu. Mimi ninazo
Unazo. Cha kwanza ni titi, tumbo na mashallah.
hapa. Hapa na huku amepita kijana huyo anajitahidi malizia mawili hayo.
Yani kiufupi na kuhusu kuacha kazi, alisema kwani anaingiza shilingi ngapi kwa mwezi huyo?
Mimi sio kwa mwezi.
Ndio.
Mimi kila msimu ninamaanisha mwaka mimi mkulima. Unanielewa mkulima nikisema mkulima. Ina maana kila mwaka ikiwa mwezi wa 12 au wa 11 kuingiza milioni 10 15 kwa kitu cha kwa kilimo kimoja. Maana ninalima na mikorosho na ufuta. Sasa piga mahesabu hapo zikigonga kote. Tuko wapi mzee?
Mimi ni nani mpaka nikatae? Mimi ni nani? Mimi ni nani jamani?
Kwa hiyo umemuelewa. Hana mambo mengi, ni mkulima, so mtu wa Instagram, hutomkuta huko kwa anapekenyua pekenyua, anachotaka show, kaishi Mtwara.
Kiukweli mashallah. Na
Ba umekosea.
Oh, samani komrazi.
Nyinyi watu wa damu na matatizo.
Jamani, samani.
Mbona nikubatilie wewe?
Usinibatilie.
Unaniona? Alafu mtu akitoka kusini Mtwara kusini. Kwani makabila liko moja tu?
Kusini ni wapi komrazi?
Basi iko kipengele nitakupa elimu siku nyingine. Kule kuna makabila, kuna Makonde, kuna Wandengereko wanaishi hapo Rufiji.
Nifunze.
Kuna wanani unawajua wewe wanaongea kama Kileno.
Watu wanaongea Kireno wako Tanzania?
Kama Kireno, kama Kiingereza iko unajua wamakua uliza.
Wanaongea je?
Ba, unachelewa.
Mimi
Tumalize, lakini ujue kusini sio Makonde tu.
nimekuelewa, komrazi. Sitaki kumtibua. Umuelewa lakini.
Actually mimi ni nani jamani? Mimi ni nani nikatae?
Nashangaa.
Mimi ni nani?
Na huyu ndo mkuu wao wa Five Dadas.
Bado unajisaulisha la mwisho.
La mwisho
Nakumbuka nini uliuliza nini?
ulimuuliza ukitaka chochote anaweza kukupatia. Au uliulizaje?
Nina kumbukumbu japo kwa sijasoma. Nilisemaje? Mimi kuhudumia familia yake sio shida, hata yeye mwenyewe. Pia nikauliza pumzia nayo, akasema nayo ya kutosha. Lingine, mimi ninapokitaka changu muda huo huo sitaki kunisubirisha, linawezekana?
Hata akitaka sasa hivi tunaweza tukaanza.
Ah, kijana huyu ameninogea kweli.
Vitu vyako pia. Umeweza?
Kuna matatizo madogo madogo lakini nitavumilia kwa sababu unajua gani? Anapenda warefu, anasema ndo ananifikia, lakini hata huyu unajua atajua tu.
Mshenzi huyu, komrasi. Jamani, hapa ni raha juu ya raha, na nafurahi sana ninapoona kwamba kama kuna chemistry fulani hivi ya mapenzi, kwa sababu sisi kazi yetu bwana ni kuhakikisha tunawasogeza wenza karibu. Kijana umemsikia. Umemsikia mtu mwenye heshima zake. Ameacha baluni lake kwa sababu hiyo. Hapa tumeacha baluni. Umepata wasifa hapa?
Samahani kama nitakuwa nakosea. Haina shida, atamuelekeza mtu mwingine kama atakuja.
Bahati mbaya, nipigie lingine. Mimi sio bahati mbaya, leteni baluni. Lete baluni bwana, mimi nimekosea. Kwa nini sindano? Kwa nini nipe sindano?
Nisamee.
Lete dude hilo.
Naombeni baluni jamani.
Mleteni, mleteni.
Hey.
Mleteni.
Nililishika vibaya, sio makozi.
Au nikunyang'anye hii?
Ishika bwana, inaja
Sawa. Tulifika hapa, ulisemaje? Hapa sikuelewa. Ulisema?
Mi huwa sipendagi kuzunguka. Nikishapata yule ambaye tunaendana, hata nisiposikia wasifu wa mwingine, si ni wasifa, wasifu, wasifu.
Vyovyote tu.
Hivyo,
Kwa nini umepewa baluni sasa hivi mama?
Amesema hataki kusikia chochote kutoka kwangu.
Kaona hutaki miingiliano.
Hataki kuingiliana.
Na mkuu wa kaya, mkuu wa Five Dadas umeheshimu.
Nimemheshimu mkubwa wangu.
Unaona raha ya kuwa na watu wazima. Wanaelewa kabla hujaongea.
Kabisa.
Kabla hujaongea, amekuelewa, amemwachia mkubwa wake. Lakini sasa guys, tuna baluni mbili in the building, eh? Tuna baluni mbili kama unavyoona kumebakiza watu wawili. Aidha una maswali au aidha ukapop kitu ambacho hutaki kupoteza muda na ukitolee kwa nini umepop. Una watu wawili. Niende wapi mimi na wewe?
Hebu tuende tukamsikilize na yule.
Okay, mimi ni nani?
Lakini na wewe unanifanyia figisi.
Kwa nini?
Mbona unaweka urembo, unaona kama unataka kunikosesha kijana.
Sikukosea.
Kama snitch.
Mimi so snitch shoga yangu. Mimi nimeenda tu.
Sasa ongea kwa kukaza, sasa anaweza kaenda kule mimi akaniacha.
Aya, twende ukaongee na huyo mtu wa mwisho ukaone kama vipi.
Rudia hiyo sauti, sijaipenda. Rudia hiyo sauti. Unaongea kama kibaba wakati ni mwanamke.
Hiyo kweli nimeona nimekosea. Ladies and gentlemen, hii ni Love or Pop Balloon in Tanzania, na hapa tuna mrembo wetu ana baluni lake kaliacha. Tuko hapa kumsikiliza. Umeliacha baluni kwa sababu gani?
Kama mara kwanza nilikuwa nimesema napenda kijana mtanashati afu mweupe. Sasa mnashangaa na kukimbilia kwa yule mama kwa sababu ya pesa. Unajua mimi naishi vipi? Je,
Hebu hadisie vitu ulivyokuwa navyo.
kama namzidi yeye utajua vipi?
Hebu kidogo nielezee na wewe, labda nikusikilize pengine labda, ila sijui.
Mpashe.
Hujui?
Mjuzishe.
Sasa nikwambie kwa taarifa yako. Karen hapa Tanzania nzima unamjua Karen ndo anamiliki magari yote hapa Tanzania. Na ndo nayeuza mpaka natoa huko Uturuki, si Marekani, ndo nauza huko magari.
Unauza nini samani? Unauza magari?
Kuna Hummer, kuna Land Cruiser, kuna RAV4, yani any kind of gari ukitaka.
Unauzia wapi?
Maduka, kuna ofisi zao ziko Kariakoo, nyingine ziko Masaki, nyingine ziko Mbezi Beach. So,
Yaani una ofisi nyingi.
yeah, of course. Sasa hivi nakushangaa unakimbilia kwa yule mama ambaye kesho kutwa anachakafu, yeye ni mkulima. Kwa nini usije kukabidhi hata biashara ukasimamia hata ofisi moja ya magari? Eh?
Subiri. Yaani wewe ni Karen da nzima wanakujua unauza magari bibi. Huyu anapaparika tu, anapaparika hajakujua.
Anashangaa mwenyewe unapokuja kuja kununuliwa gari unakuja kwangu.
Madamu sister, samahani Samahani kidogo, nasahau madamu.
Alafu aanze kusema
Madamu
uongee samahani.
Sumini.
mimi singi uliza huyu, maana amesema mkoa wote wadau na muulize huyu ananijua. Huyu muulize. Maana mimi sitaki unafiki.
Eh?
Huyu ananijua kale ni magari, wewe muulize.
Unamjua Karen Magari?
Hapana, simjui.
Wanawake mna wivu. Umjui Karen Magari? Umjui Karen Magari?
Ndiyo, simjui.
Hiyo ni wivu kabisa. Unataka kumchukulia kijana ambaye toka mwanzo alikuwa anasema anapenda kijana mweupe mtanashati. Eh?
Anauza magari, anauza hama, anauza chochote mnachoki, treni yenyewe anauza. Sasa nyie vipi?
Muulize kijana anapenda magari, amempenda, umemuelewa? Kijana kaelewa mshangazi, eh? Kitu nyenye.
Wewe naye umeachwa
Kwa hiyo anijibu. Lakini usiponipa majibu ya ambayo sio mazuri, kwa hiyo mshangazi wako utarudi kwangu na kuambia.
kwa sababu wewe una pesa.
Mbili tu utalikumbuka.
Nasikutisha bwana wewe, ujinga kama uni siku kusikia saa.
Nakwambia siku mbili utajua kama imetokea Mchaga
Kwa nini una
Mcha.
au wapi. Mchaga tumekuja kutafuta hela na tunaijua kuitafuta zaidi ya wote.
hapo kwenye Wachaga niko na wewe. Wachaga wako mjini wanajua kutafuta. Nyamaza Mchaga mwakilishi niongee. Kwenye Wachaga hamna shida, tunajua kutafuta pesa. Ila Karen Magari, eh? Kwa nini unampa huyu kijana wangu siku mbili? Labda asipokuchagua ni kwa sababu
Yeah, hata atakuja ataona siku mbili, mbona simuelewi mama, atakuja kunikumbuka.
kwamba huyu mama hapa ni maneno tu, hapa hana.
Of course.
Kijana, Wachaga waonge wanakudanganya.
Kimya.
Nimemsikiliza vizuri. Ila mimi nina tii zangu.
Tatu. Oh boy.
Nimuombe ageuke kama atakubali.
Oh boy. Oh boy. Sasa tusogee hapa ili aingie hapo katikati, apige katiwei mpaka kule uone urizike, arudi. Haya, sogea hapa, Madam Karen Magari.
Mashallah.
Piga katwe zako kama mzungu. Ngoja nikuonyeshe, subiri nikuonyeshe. Wachaga tunasaidiana. Kaa hapa. Anza hapa, si ndio? Muonyeshe. Muonyeshe ulichoko nacho. Sijui. Muonyeshe kijana ulichoko nacho bila kuogopa. Umeona chombo hicho?
Mwambie arudi bwana.
Ndo anarudi, bado hajamaliza, rudi.
Mnampotezea muda tu. Rudi mwaya.
Ndo kama unaona chombo.
Siku mbili nakupa, lazima utarudi kwangu.
Hamna shida.
Nimemaliza. Ila baluni sipasui.
Mwanamke kujiamini, amesema baluni hapasui, amekuelewa, ndo kama hivyo.
Mimi naomba nimshauri kitu. Unajua sijawahi kuona yani mahusiano ambayo unachimbwa biti namna hii yani. Mkwala wa kutosha. Mahusiano gani?
Wachaga ndivyo tulivyo.
Of course. Ukipenda umependa na hutaki kuachika, na hapa hakuna kuachika.
Kiukweli, sio kwa ubaya. Uwezi amini unaweza ukapata kijana ambaye ni mzuri na ukampenda kuliko hata mimi. Vijana wa mjini ni wengi.
Vijana nishazoea vijana, kwa hiyo najua jinsi gani ya kuhandle hichi na hichi na hichi, so
Bwana, mimi napenda korosho. Wewe endelea tu na mambo yako. Mimi napenda korosho, niwe muwazi tu.
sipasui sasa.
Labda nikusaidie.
Hapasui.
Nimsaidie.
Hataki upasue baluni lake, yeye anakupenda, anakutaka na anakutaka wewe. Oh, ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania baraka za Bwana.
Bwana.
Sasa si wako wote wawili? Hebu wape nafasi wote, wapite hapa mbele wazungumze. Alafu vigezo vyangu vizingatiwe. Yule ana mkwanja, afu mkwanja ule unaonekana kama umenyoka sana.
Sasa sisi tunakuomba ukae hapo.
Sawa.
Dada nakuomba. Shida si njoo. Komrazi nakuomba mkuu wa kaya.
Unaona kuangalia jicho wewe ni nafiki.
Mimi So mnafiki.
Wewe nafiki nchaga mwezi hiyo ndo kufaa kumfagilia. Wala siogopi wala nini.
Mimi sio Mchaga.
Haina shida. Kwa hiyo tufanyaje mbele hapa?
Anachotaka. Wewe rudia, unasema anataka nini?
Mimi ninachotaka huyu sikasema naye ana gari sijui ana nini vitu kama hivyo, lakini japo mimi mwenyewe kuamini inakuwa issue. Ila huyu anaonekana kweli, wajua ukiwa na pesa pia mwili haujifichi.
Sasa
Ila sasa mimi nilichomuomba asogee hapa, huyu na huyu wazungumze, ikibidi wakubaliane nani niondoke naye.
Nani aondoke na kijana?
Ila mimi kama mimi nimemchagua huyu. Sasa huyu aongee na huyu, kama atakubaliwa haya, ila mimi hapana.
Yaani muone huruma. Mgonjwa kweli siondoe, sikubali kabisa. Bwana kama kusogea mbele kumwacha huyu bwana mimi sisogei. Ha? Siachi. Wewe kama utakiwi basi.
Wote hatuachi, hatuachiki hapa.
Mimi ninapendwa.
Sogea kwa hapa. Subiri, samahani. Sasa naomba usogee huku.
Bali kuacha.
Mimi ninapendwa sasa wewe jamani huruma.
Kaa hapa.
Mimi nitakuwa ng'ang'anizi kwa sababu kupenda unapenda mpaka utapata ile kitu ambacho unataka.
Lakini kijana amesema yeye amempenda huyu.
Tutajua hapo hitimisho yake.
Basi muongee.
Kuongea nini? Miangu nishamaliza kanielewa. Tupeni nafasi tuondoke, mtafutie mwingine. Kwani wanaume si wako wengi? Eti baby, si tuondoke.
Mimi toka mwanzo nimesema napenda rangi nyeupe. Jamani, mbona mnataka kuninyimia riziki?
Sasa kwani weupe wameisha mpaka huyu hakutaki?
Na mama yenyewe wako wapi? Au amekuja hapa mbele yangu namuona na mwachaje yani kwa mfano.
Sasa tatizo lake nyinyi wavivu, watu wa bara. Ah.
Mimi naomba niwaombe kitu ili tumalize huu mzozo. Ambaye ataweza kunibeba ndo ataondoka na mimi.
Kukubeba ngongoni, kukubeba wapi?
Mgongoni.
Unaanza wewe?
Wewe bwana hutaweza.
Amesema anaanza yeye. Wewe ndio ulichochagua, si ndio ulichotaka?
Huyu hataweza.
Beba, tukiweza kukubeba wote, manake naonda kwa msaliti kama Yuda.
Hapana, njoo Yesu sema baba njoo kubebe.
Eh?
Panda.
Haya.
Panda.
Aya, nibebe.
Haya.
Nibebe.
Nikushikie.
Tanua miguu sasa, bora bana miguu.
Sija baba.
Usibane miguu, legeza, uache kujikaza.
Na nimelegea.
Anajikaza huku, huku anajikaza huyu.
Kwea. Kwea baba kwenye mgongo. Kwea kwenye mgongo.
Anajikwaza huyu.
Haya.
Mwambie
Simama, amka sasa, amka sasa.
Anajikaza, anajikaza huyu, anajikaza.
Haya.
Sasa mbona uko chini?
Uko chini, uko chini.
Ananikandamiza hivi.
Subiri. Baba unamkandamiza mtoto wa watu.
Ananikandamiza hivi.
huyu hawezi bana. Huyu hawezi.
Ananikandamiza hivi.
Huyu mpaka mimi ananibeba jamani, wewe anakubebi vipi?
Kashindwa.
Mimi naomba ujilegeze. Nakupa nafasi ya mwisho. Rudi hapa. Hata kwenye mgongo hujapanda.
Tatizo na hiyo kazi hiyo hailizi hiyo na shughuli kuinuka. Kama ni kama mimi flat. Mambo haya.
Haya, haya, anabebwa.
Hatuitaki.
Mbebe kwa nguvu zako.
Unaona nini mnyakue kijana wewe mnyakue?
Haya, amebebwa.
Hii. Sasa mbona unambulula? Kambeba kama unaona mwali huyu. Yaani huyu wangu mimi sina haja kumbeba.
kambeba kambuluza.
Haya unasikia shughuli. Kambuluza.
Shika baba. Shika baba. Ah, tunaomba umbebe. Shika baluni lako. Sorry.
Kijana, mtu mwenye hisia, mwenyewe unajua unalegea mwenyewe.
Kabisa.
Haina haja ya kukaza kijana.
Kabisa.
Haya mpe duda hilo.
Shachukua dude.
Umeona alivyojilegeza?
Nikifanya hivi na wewe mwenyewe unaruka. Unanielewa?
Umeona?
Atuende kazi.
Umeona?
Basi kashachukua mwenyewe, ameshachukua mwenyewe jamani. Ladies and gentlemen, we have a match in the house. Na kama unavyoona mkuu wa kaya ya Five Dadas amechukua chombo chake.
Kwani kajilegeza kwa huyu?
Amechukua chombo chake.
Amekaa, amekalia kitu.
Amechukua chombo.
Wewe unakaa wapi?
Kajilegeza, kajilegeza.
Aidha upop baluni lako mwenyewe au lipopiwe.
Huyu kajilegeza. Tena amejirusha kabisa mwenyewe. Mbona yeye alikuwa ananikandamiza mimi alikuwa.
Kwa sababu kuanzia mwanzo alisema hakupendi.
Sasa mimi mwenyewe napenda hivyo hata nisipopenda.
Ladies and mkuu wa kaya, sogea hapo. Jamani, we have a match in the house, lakini tuna heartbreak kwa sababu mmoja amempenda na hataki kuondoka, na sina cha kufanya kwa sababu masharti na vigezo lazima nizingatie. Kijana mwenyewe kampenda. Umerizia?
Kabisa.
Kusini unaenda kuishi?
Tunaondoka usiku,
Aha, haya, haya.
Asante.
Pumzi unayo?
labda achoke yeye.
Jamani, sisi sote ni mashahidi na leo tumepata match na nafurahi sana. Umejisikiaje mama?
Ili nilizike anifanyia hapa kidogo ba. Tunirushe lonta pili.
Thank you so much jamani, mnaweza mkaenda, tumefurahi sana.
Asante shoga yangu, nisamee tu mambo yangu.
Usijali, maisha tu haya. Akilelelelele, Tunayo, tunatamba nayo. Ninafurahi sana kwa sababu kijana wangu nimemtafutia makazi. Anaenda kusini, anaenda kuball, anaenda kubang. Jirani, jirani sasa umebakije na baluni? We mbona naye king'ang'anizi?
Sawa.
Mbona Wachaga hatugaga hivyo? Wachaga sisi tuna viburi.
Kibora lakini sio kwenye mapenzi.
Ila Karen, unauza magari au ulikuwa unataka kumhangaisha kijana wa watu?
Wewe gari lako si umekuja kununua kwangu au umesahau?
Ladies and gentlemen, mimi tutaonana baada ya break. This is Love or Pop Balloon. Mambo ni mengi. 5 dadas kaondoka mmoja. Wamebaki wangapi? 4 dadas. Tuonane after break.